Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutujalia. Nashukuru Mungu kwamba anaendelea kutulinda na kutuongoza. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumtumainia Mungu. Jumapili kama ya leo wanasema, natumaini umeshiriki katika misa takatifu, na Mungu aendelee tu kukubariki. Mungu aendelee tu kukuongoza. Uendelee kupata neema kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus, sura ni ya 6, tasoma kuanzia mstari wa 2 hadi 13. Mungu akamwambia Mose, mimi ni Mwenyezi Mungu. Nilimtokea Abrahamu, Isaka na Yakobo, nikijulikana kama Mungu mwenye nguvu. Ingawa kwa jina langu Mwenyezi Mungu sikuwajulisha. Tena nilifanya agano nao kwamba nitawapa nchi ya Kanaani ambako waliishi kama wageni. Zaidi ya hayo, nimesikia kilio cha Waisraeli ambao wamelazimishwa kufanya kazi za kitumwa na Wamisri. Nikalikumbuka agano langu. Kwa hiyo waambie Waisraeli hivi, mimi ni Mwenyezi Mungu. Mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri. Nitawaokoeni utumwani mwenu. Nitaunyosha mkono wangu wenye nguvu na kuwaadhibu vikali wa Misri na kuwakomboa nyinyi. Nitawafanyeni kuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Nyinyi mtatambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, niliyewatoa katika nira za Wamisri. Nami nitawapeleka katika nchi ile niliyoapa kumpa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nitawapeni nchi hiyo iwe yenu. Mimi ni Mwenyezi Mungu. Mose akawaeleza Waisraeli maneno hayo, lakini wao hawakumsikiliza kwa sababu walikuwa wamekufa moyo kutokana na utumwa mkali. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nenda kwa Farao mfalme wa Misri, umwambie awaache Waisraeli waondoke nchini mwake. Lakini Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, tazama, Waisraeli hawanisikilizi mimi, sembuse Farao. Tena mimi ni mtu asiye na ufasaha wa kuongea. Lakini Mwenyezi Mungu akaongea na Mose na Aroni, akawaagiza waende kwa Farao mfalme wa Misri na kuwatoa Waisraeli nchini Misri. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mimi ni Mwenyezi Mungu. Mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri. Mimi ni Mwenyezi Mungu. Mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri. Tumsifu Yesu Kristo. Nira Ni kama vifungo fulani ambavyo mmewekewa, vifungo fulani ambavyo vinazuia maisha yako isiende mbele. Aina ya ugumu fulani, kwamba kuna jambo limefanywa juu ya maisha yako ambalo hilo jambo linafanya maisha yako ikuwe stagnant, maisha yako iwe imesimama mahali pamoja, maisha yako haisongi mbele kwa sababu ya hilo jambo ambalo limefanywa au limetendwa juu ya maisha yako. Na tunajua ni wakina nani waliotuwekea, wa Misri. Kwa hivyo aina yote ya nira ambazo tumewekewa na Wamisri, Mungu anaenda kututoa kwa hizo nira, na tunaenda kuwa huru, tunaenda kuwa huru, tufanye kazi yetu vizuri na tuishi maisha yetu jinsi Mungu alivyotuumba, jinsi Mungu anavyotaka tuishi. Wamisri au ratiba zote za mwanadamu za kufunga wewe, za kufanya maisha yako ikuwe magumu, hazitafua dafu, hawatakuweza, hawatakufikia, maana Mungu anaenda kukutetea. Maana Mungu anaenda kukutetea na kupigania katika maisha, hawatakuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mipango yote ya Wamisri juu yako inaenda kuisha. Wamisri ajenda yao kubwa ilikuwa kuwatumikisha Waisraeli, wawafanyie kazi, wakitengeneza faida kutokana na kazi zao, na pia walikuwa na nia moja kubwa ya kuwazuia Waisraeli wasiongezeke. Nia moja ya kuwazuia Waisraeli wasiongezeke. Kuna watu hawataki tuongezeke. Kuna watu hawataki uongezeke kifedha, kifamilia, kimasomo, kihuduma, miradi. Wanataka uwe mahali pamoja. Wanataka ushinde mahali pamoja. Hawataki hata kazi ya mikono yako ikusaidie usonge mbele. Hawataki. Lakini tunawaambia kwamba mbinu zenyu zote ambazo mmetumia za kututumikisha, za kutuweka katika utumwa, Mungu anaenda kuzimaliza. Mungu anaenda kuzizima. Tunaenda kutoka katika hizo vifungo na tunaenda kusonga mbele na maisha yetu inaenda kubadilika. Amina. Maisha yetu inaenda kubadilika.
Maisha yetu inaenda kubadilika. Na Mungu akisema anaenda kututoa katika hizo nira tulizowekewa na Wamisri. Amesema. Mungu akisema amesema. Mwanadamu hawezi endelea kukufunga, kukushika wewe, ili hali Mungu amesema uwe huru. Mwanadamu hawezi. Mungu mwenye mamlaka amesema. Mungu mwenye mamlaka afanya nini? Amesema. Kwa hivyo usiogope kwamba kuna vifungo juu yako Wamisri wamekuwekea. Wewe haustahili kuwa kwenye vifungo. Inatakana uwe a free person. Inatakana uwe mtu ambaye yuko huru. Uwe mtu unafanya kazi, unazalisha, unajitengenezea faida, unakuwa na maendeleo. Kama ni huduma imepanda juu, mambo mengi tu mazuri ya Mungu yawe yanatendeka katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumainie Mungu, maana Mungu amesema lazima uwe huru. Kwa hivyo nira yote ambayo imekushika, imefunga maisha yako, imekwamisha maisha yako, Mungu anaenda kuiondoa. Mungu anaenda kuiondoa. Mungu anaenda kuiondoa. Watu wametuwekea vitu vingi, wametufunga na nguvu za giza, wametufunga wakitumia mamlaka yao, fedha zao, wametumia uchawi, wametumia vitu vingi kufunga maisha yetu, lakini Mungu anakuja kutuokoa. Lakini Mungu anakuja kutukomboa. Mimi haya maneno yake Mwenyezi Mungu yananipa matumaini katika maisha. Yananipa matumaini katika maisha. Naomba nawe pia yakupe matumaini katika maisha. Kwa hivyo usifikirie hali yako itakaa hivyo mpaka mwisho. Hapana. Mungu mwenyewe ameshuka na anaenda kutenda. Na ataanzisha ratiba ya ukombozi. Ataanzisha programu ya kukomboa wewe.
Mungu ataanzisha program ya kukukomboa wewe. Kwa hivyo vifungo za watu ambazo wamekuwekea, wasifikirie utaishi hivyo, wasifikirie utashinda hivyo. La, no, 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 no. Lazima maisha yako ifanye nini? Ibadilike. Lazima maisha yako inaenda kufanya nini? Kubadilika. Wamisri hawataendelea kukufungia chini. Wamisri hawataendelea kukuwekea nira zao. Mbinu zote ambazo wanataka kutumia kwako za kukufanya usiongezeke hazitafanya kazi. We are serving a living God. We are serving a living God. We are serving Mungu ambaye anaishi na ambaye anatupigania, ambaye akisema amesema. Mungu sio mwanadamu adanganye, akisema amesema. Kwa hivyo tuishi na matumaini makubwa. Kwa hivyo tuishi tukiwa na matumaini makubwa kwamba Mungu anaenda kututendea. Kwamba Mungu anaenda kututendea. Mambo yatabadilika, mambo hayatakuwa vile yamekuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yanaenda kubadilika. Matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu yatazaa matunda. Matumaini yako kwa Kristo yatafungua njia. Matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu, utaona jinsi Mungu atakavyokuondoa mahali ambapo umewekwa. Hapo sio mahali pako. Hapo sio mahali pako. Ni Wamisri, ni watu ambao wale ambao wako na nia mbaya juu yako ndio wamekusukuma kwa hiyo kona, ndio wamekuweka hapo ili uteseke. Lakini kwa vile unamtumainia Mungu, Mungu anaenda kutenda. Hautaendelea kuteseka, hautaendelea kuumia. Mungu atatenda, na kweli ameanza kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Mwenyezi Mungu, mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri.
Kwamba hizo umewekewa na watu wa nia mbaya juu yako. Umewekewa na watu wa nia mbaya juu ya maisha yako. Hawa watu wa nia mbaya hawatamaliza maisha yako. Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kukutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kutetea. Kwa hivyo tunaweka imani yetu na matumaini kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwake Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa kwenye somo, Mungu akamwambia Mose, mimi ni Mwenyezi Mungu. Nilimtokea Abrahamu, Isaka na Yakobo nikijulikana kama Mungu mwenye nguvu. Ingawa kwa jina langu Mwenyezi Mungu sikuwajulisha. Tayari huyu Mungu ambaye tuko mbele yake ako na historia kwamba huyu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ambaye aliweka agano na mababu zetu kwamba atatufikisha nchi ya ahadi. Aliweka agano na mababu zetu kwamba lazima tutafika katika nchi ya nini? Ya ahadi. Mungu mwenye nguvu. Unaposikia Mungu mwenye nguvu, namaanisha mapambano yote atapambana na tutapata ushindi. Mapambano yote atatupambania na lazima tupate ushindi. Lazima tutapata ushindi. Yeye anajulikana kama Mungu mwenye nguvu. Hamuna linalomshinda. Hakuna anayemshinda Mungu. Ye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ye ndio kila kitu. Ni yeye alifanya agano na Abrahamu na Isaka na Yakobo kwamba atatupa nchi ya Kanaani ambako waliishi kama wageni. Kule ambako uliishi kama mgeni, utakuwa mwenyeji. Utakuwa na haki za umiliki. Ujue mgeni itakuwa vigumu kumiliki kwa mfano shamba kwa nchi ambayo sio yako. Lakini sasa Mungu anafanya hiyo nchi ambayo ilikuwa mgeni kwako inakuwa ni kama nchi yako. Unaweza ukamiliki, unaweza ukajiendeleza, unaweza ukafanya chochote. Uko na haki sawa na wazaliwa wa pale. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Zaidi ya hayo, nimesikia kilio cha Waisraeli ambao wamelazimishwa kufanya kazi na za kitumwa na Wamisri, nikalikumbuka agano langu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amekisikia kilio chako. Mungu amekisikia kilio changu. Mungu amekisikia kilio ya kila mmoja wetu, na hicho kilio kimemkumbusha agano.
Waisraeli walimlilia Mwenyezi Mungu na Mungu akasikia. Mimi na wewe tumulilie Mwenyezi Mungu, atatusikia. Mimi na wewe tumulilie Mwenyezi Mungu, atatusikia. Na kumlilia Mwenyezi Mungu ninamaanisha kupiga magoti na kusali. Namaanisha kupiga magoti na kufanya nini? Na kusali. Ndio kumlilia Mwenyezi Mungu. Kuwa mtu wa sala. Changamoto ambazo unapitia zifikishe kwa mikono zake Mwenyezi Mungu kupitia njia ya nini? Ya maombi. Na Mungu atasikia hicho kilio, atajibu. Atajibu kupitia kwa njia zake. Kwa hivyo unaposikiliza hili somo, tukumbushane tuwe watu wa sala. Jamani, tuwe watu wa sala. Changamoto ni nyingi, lakini hizi kesi tusifikishe katika mikono za Mungu kupitia njia ya nini? Ya maombi. Kupitia njia ya maombi. Tunaposali, tunapomlilia Mungu na kufikisha nia zetu katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Hata zile changamoto tunapitia, tunapoziweka katika mikono za Mungu, Mungu anasikia na anakumbuka agano. Agano ambalo Mungu aliweka na babu zetu liko valid mpaka dakika hii. Kwa hivyo kwa vyovyote vile Mungu hawezi kukuacha katika mikono ya mateso. Kwa vyovyote vile Mungu hawezi kukuacha katika mikono ya nini? Ya mateso, ya kuteseka. Mungu atahakikisha umeingia amesikia maombi yako na pia akutoe katika mateso. Kwa hivyo Mungu akasema, zaidi ya hayo, nimesikia kilio cha Waisraeli ambao wamelazimishwa kufanya kazi za kitumwa na Wamisri, nikalikumbuka agano langu. Mungu na akalikumbuka agano aliloweka na babu zetu. Mungu anapokumbuka agano, inamaanisha anaenda kushughulika na mambo yetu, anaenda kushughulika na kesi zetu, anaenda kushughulika na changamoto zetu. Hata tuache hivyo, maana Mungu amesikia kilio chetu na amekumbuka agano. Agano ni la kukomboa mimi na wewe, sisi wote. Kwa hiyo Waambie Waisraeli hivi, mimi ni Mwenyezi Mungu. Mimi nitawatoa katika nira mlizowekewa na Wamisri. Yeye ni Mungu. Kwa vile yeye ni Mungu, aina yote ya nira ambayo tumewekewa na Wamisri, anaenda kututoa ndani yake. Anaenda kututoa ndani ya hizo nira. Hatutakuwa wafungwa tena. Hatutakuwa tunafanya kazi na inafaidi watu wengine ambao sio sisi. Hapana. Tukifanya kazi lazima itufaidi sisi. Hatutatumikishwa. Tutakuwa na rights zote. Ni Mungu amesema. Nitawaokoeni utumwani mwenu. Maisha ya utumwa si ya kufurahia kukaa ati mimi nakaa slavery, nakaa utumwani. Hapana. Mungu atatutoa, atatuokoa utumwani. Nitaunyosha mkono wangu wenye nguvu na kuwaadhibu vikali wa Misri na kuwakomboa nyinyi. Kwa hivyo kuna adhabu inakuja juu ya Wamisri kwa yale yote ambayo wametufanyia. Hata wewe kuna watu ambao wamekufanyia mambo ambayo sio mazuri, wajiandae, adhabu ya Mungu inafanya nini? Inakuja. Kumbuka ni mkono wenye nguvu, na atawaadhibu vikali wa Misri na kuwakomboa nyinyi. Mimi na wewe tutakombolewa, lakini wa Misri wataadhibiwa vikali sana. Wale ambao wametesa maisha yetu, wale ambao wamesumbua maisha yetu, wamehangaisha maisha yetu kwa njia moja nyingine, wajiandae adhabu ya Mungu. Lakini mimi na wewe tutakombolewa. Mimi na wewe tutafanya nini? Tutakombolewa. Kwa hivyo unapoangalia maisha yako unaona yamefungwa, ni kama ya hawa Waisraeli. Wanafanya kazi, wanazalisha, lakini hawafaidiki. Maisha iko mahali pamoja. Wamezuiliwa wasiongezeke.
Wamezuiliwa wasifanye nini? Wasiongezeke. Wanaishi maisha ya mateso. Wanaishi maisha ambayo sio. Wanaishi maisha ambayo sio. Tusiogope, Mungu atatutoa hapo. Mungu anaenda kutukomboa. Mungu anaenda kutukomboa. Mungu anaenda kutukomboa. Kwa hivyo ni kuweka tu imani kwa nani? Kwa huyu Mwenyezi Mungu. Nitawafanyeni kuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Sasa Mungu anapotufanya kuwa watu wake, naye ni Mungu wetu. Jamani, hii ni baraka kubwa sana. Inamaanisha atatujali. Hakuna mwenye atachezea watu wake. Tutakuwa watu wa Mungu. Sasa shetani hana uhalali juu yetu. Sisi ni sons and daughters of God. Sisi ni sons and daughters of God. Nyinyi mtatambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu niliyewatoa katika nira za Wamisri. Na kwa yale makuu ambayo Mungu anaenda kututendea, na kwa miujiza mingi ambayo Mungu anaenda kututendea. Mungu atatutendea mambo makubwa na tutatambua kwamba yeye ndiyo Mungu. Hakuna cha kulialia tena, hakuna cha kuogopa, ni kumsikiliza huyu Mungu. Ni kumsikiliza huyu Mungu, maana ni yeye ambaye ametutoa Misri. Ni yeye ametutoa wapi? Misri. Nami nitawapeleka katika nchi ile niliyoapa kumpa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Nitawapeni nchi hiyo iwe yenu, mimi ni Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu anapotutoa katika mikono za Wamisri, atatupeleka mpaka nchi ya ahadi aliyowaahidia babu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Kwa hivyo ahadi kwa mababu zetu itatimizwa katika mikono yetu. Itatimizwa katika mikono zetu. Na hiyo nchi tunapopewa hawatukopeshi, tunapewa for full iwe nchi yetu, kwa sababu yeye ni Mwenyezi Mungu. Amina. Sababu yeye ni Mwenyezi Mungu. Mungu ametupangia mambo mengi mazuri. Tunahitaji imani. Tunahitaji kumsadiki Mungu. Tunahitaji imani. Tunapokuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu, tunapokuwa na hiyo imani kwake Mwenyezi Mungu, mtaona ya mambo makubwa ambayo Mungu ametuahidi yakitimia katika maisha yetu, yakitimia katika familia zetu, yakitimia katika mikono zetu, mahali petu pa kazi, kwenye huduma. Mungu atatenda na kutenda kabisa. Kwa hivyo tuweke tu imani yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mose akawaeleza Waisraeli maneno hayo, lakini wao hawakumsikiliza kwa sababu walikuwa wamekufa moyo kutokana na utumwa mkali. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ako na package mzuri juu ya kila mmoja wetu, lakini kwa sababu ya changamoto ambazo tumepitia, kwa sababu ya mateso ambayo tumepitia, maisha magumu ambayo tumepitia, wakati mwingine tunakata tamaa, tunakufa moyo. Mara nyingi tunakata tamaa. Unasema kweli Father, nitaipona lini? Nitaipata kazi lini? Nitaipata ndoa lini? Nimeiombea kwa muda mrefu. Nitaipata promotion lini? Nitaijenga lini? Nisikilize, Mungu ako na package mzuri juu ya maisha yako. Usikate tamaa, yasikuwa na matumaini kwamba amesema mwenyewe anakuja kukukomboa, kukutoa katika hizo mikono za Wamisri na akubariki, akupe eneo la kwako. Mungu, usikate tamaa. Waisraeli walikuwa wamekata tamaa kwa sababu kule utumwani walinyanyaswa, waliteswa sana. Sasa hata hawaoni faida ya kuishi.
Hata wanafikiria maneno ambayo wanaambiwa, nafikiria hata sio ya ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Walikufa moyo kutokana na utumwa mkali. Unaweza kuwa umepitia maisha magumu, unaweza kuwa umepitia changamoto fulani imefanya tu ukufe moyo, ukate tamaa. Sasa siku ya leo usikate tamaa. Mungu anajua jinsi atakavyoingilia kesi yako na utapata ushindi. Ulikuwa na duka lako, ulikuwa na shamba lako, ulikuwa na watoto wako wazuri, nini mambo yameharibika. Ataingilia kati na kutetea. So kwa hivyo hakuna kufa moyo. Na niliwaambia Mungu anaenda kuanzisha program ya kutukomboa sisi wote. Mungu anaenda kuanzisha ratiba ya kutukomboa sisi wote. Sisi ni watoto wake na sisi ni watu ambao tunatembelea ndani ya ile ahadi ambayo Mungu, agano Mungu aliweka kati yake na babu zetu Abrahamu, Isaka na nani na Yakobo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nenda kwa Farao mfalme wa Misri, umwambie awaache Waisraeli waondoke nchini mwake. Unajua hii ni command. Ni Mungu ameamurisha kwamba mimi na wewe Waisraeli, Farao awaachilie. Haitakani tuendelee kukaa katika hiyo nchi, tuondoke. Farao awaachilie waweze kufanya nini? Kuondoka. Kwa hivyo tunaamurisha aina yote ya Farao ambayo imeshika maisha yako, maisha yangu, maisha yetu. It is a command. Mungu anaamurisha huyo Farao afanye nini? Akuachilie uondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tayari oda ya wewe kuwa huru imeachiliwa. Oda kwamba uwe huru imefanya nini? Imeachiliwa. Sasa wakina Farao wanaendelea kushika nini? Wa Misri wanaendelea kufanya maisha yako magumu iwe magumu ya nini? Inafaa wakuachilie na wakuachilie kabisa. Lakini Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, tazama, Waisraeli hawanisikilizi mimi, sembuse Farao? Ujue wakati mwingine tunaanza kupeana excuse za kutofanya kazi ya Mungu. Mose anataka kuanza kusema, oh, ikiwa Waisraeli hawasikilizi, sasa Farao ndiye atasikiliza. Mungu amekutuma, nenda. Kuna wakati mwingine unaweza ona kwamba Mungu anakutuma kwa mission ambayo ni ngumu. Wewe nenda, mwenyewe atakupa neema. Mwenyewe anajua vile atafanya kila kitu kiwe chepesi na kiweze kufanyika kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiogope. Mungu anapokutuma usiogope, usikatae, nenda. Tena mimi ni mtu asiye na ufasaha wa kuongea. Wewe nenda. Mungu alipokuita kwenye huduma alijua uko na mapungufu fulani na fulani. Kwa hivyo usiweke ya mapungufu yako mbele kukataa kwenda kufanya huduma yake Mwenyezi Mungu. Oh, mimi msinichague kuwa kiongozi wenu kwa sababu gani? Mume wangu hapendi nitoke toke. Mungu anajua uko na mume ambaye hapendi vile, lakini amekuchagua. Mwenyewe anajua vile atamnyamazisha. Oh, mimi niko shy, sisimamangi mbele ya watu kuongea. Mungu anajua uko shy. Wewe kachukue huduma, kafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Taifa lake Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tunapewa huduma kanisani. Mara nyingi tunapewa majukumu tofauti kanisani tufanye. Lakini unapata watu hawataki kuyafanya. Wanaanza kupeana kisingizio hapa na pale, kutoka kwa familia, kutoka sijui masomo yangu, oh, mimi sijui English, sijui nani alikuuliza hizo vitu zote. Wewe nenda kamfanyie Mungu kazi, mwenyewe anajua mapungufu yako. Mwenyewe anajua mapungufu yako. Mungu anajua. Anajua. Na kwa vile mwenyewe anajua, anajua atafanya nini. Kwa hivyo usiyaeke mbele. Wewe sema, Mungu, kule ambako unanituma niende, ninaenda. Mwenyewe nitangulie. Mungu utapata amesha kulainishia kila kitu. Utashangaa jinsi mambo yataenda vizuri. Utashangaa. Ule ugumu ambao ulikuwa unaona, utashangaa hata huko hatukuwa na ugumu wowote uko mbele yako. Kwa hivyo nenda. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba Mungu anataka kututumia mimi na wewe kufungua maisha ya watu wengi, kuwatoa katika mikono za wa Misri, mikono za Farao, kuwatoa utumwani. Anataka kutumia mimi na wewe. Anataka kutoa nini? Utumwani. Na anatumia wewe. Kwa hivyo tuwe tayari Mungu kututumia katika huduma yake.
Tuwe tayari Mungu kututumia katika kufanya kazi yake. Tusikatae, tusiweke visababu. Hapana. Mungu angetaka mtu mkamilifu mwenye ako na ufasaha wa kuongea. Wako wengi. Wako wengi. Wako wengi. Lakini Mungu akuchagua wewe akijua unaenda kufanya nini? Kutenda. Mungu alikuchagua wewe akijua unaenda kutenda na watu wengi watafunguliwa. Watu wengi wanaenda kufanya nini? Kufunguliwa kupitia kwako. Lakini Mwenyezi Mungu akaongea na Mose na Aroni, akawaagiza waende kwa Farao mfalme wa Misri na kuwatoa Waisraeli nchini Misri. Kwa hivyo ni agizo, ni a command, mimi na wewe tukatoe wenzetu utumwani. Isije ikapatikana sisi ndio tunaendelea kufungia wenzetu kwenye utumwa. Hapana. Nitakana mimi na wewe tutoe wenzetu wapi? Utumwani. Waishi maisha ya uhuru. Mungu anataka tuwe huru, tumtumikie, tufanye kazi yake, tuishi maisha ya kumsifu na kumtukuza Mungu kila wakati, sio kukaa tumefinyiliwa chini au tunafinya wengine hata wanashindwa kumtumikia Mungu. Hapana, Mungu hapendi hiyo. Kwa hivyo wewe ambaye unasikiliza somo, haijalishi umekuwa kwenye nira gani, kwenye kifungo gani, kifungo cha ndoa, kifungo cha kiuchumi, ya familia, kimasomo, kupata visa, biashara, kujenga, kujiendeleza. Inaweza kuwa uko ndani ya kifungo fulani ambacho kinakutesa. Mungu anakufungua. Mungu anakuondoa kwenye hizo viteso. Sasa unaanza maisha mazuri, maisha mpya. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaanza maisha mazuri, maisha mpya, maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo inamtukuza Mungu, maisha ambayo inamtukuza Mungu. Kwa hivyo tusikae hapa tukijililia, tukijiwoshia, tukijihurumia kwamba tuko mahali pabaya, tuko mahali pagumu. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, anatenda. Na ujue, ukae ukijua kwamba Mungu anakujali. Mungu anakujali. Usijidharau kwa vyovyote vile. Mungu anakudhamini. Ndio maana anataka afike pale ambako umefungiwa, akakatekate na kuondoa zile nira za Wamisri juu yako. Mungu anaenda kuondoa zile nira za Wamisri juu yako ili ukae huru, ili ukae huru umtumikie Mungu. Mungu anataka tumtumikie mimi na wewe, lakini hizi nira za Wamisri juu yetu lazima ziondolewe, na Mungu tayari ameanzisha program ya kuziondoa. Ndio maana anatuma Mose na Aroni kwa nani? Kwa Farao. Na unapoendelea kusoma hicho kitabu cha Kutoka, utaona jinsi Mungu aliingilia kati kweli, seriously, na mkono wake wenye nguvu mpaka akawatoa Waisraeli Misri. Aliwatoa katika mikono ya Farao. Hata mimi na wewe Mungu atatutoa katika mikono ya nani? Ya Farao. Atatutoa katika mikono ya utumwa. Atakutoa. Hatutaendelea kukaa katika mikono ya utumwa. Hatutaendelea kukaa katika mikono nini? Ya utumwa. Sasa tufanye namna gani? Tusikate tamaa katika maisha yetu. Usikate tamaa kwa vyovyote vile, Mungu yuko. Jua kwamba hapo mahali ambapo uko sio mahali pako. Inafaa ukuwe mahali pengine tofauti. Lakini Mungu anaenda kuingilia kati na kufikisha kule ambako inatakana ukue. Shika maisha ya sala, sali kabisa. Unaposali kabisa, naye Mungu atakutendea makuu. Mungu atakutendea makuu. Weka imani yako na matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Mungu anaposema anakuokoa, anakukomboa, anakutoa katika mikono za Wamisri, usitie shaka yoyote. Amini haya maneno na Mungu anaenda kufanya nini? Kutenda.
Jua ni wakati ndio huu wewe kukombolewa. Simama hata na sadaka zako, sadaka ya kukomboa na kuvunja nira yote ya Wamisri juu yako. Wengine wamekupeleka wachawi, Wamisri wa wachawi, wa waganga, wapiga ramli, watu wa giza. Simama na sadaka zako zikukomboe, zikutoe katika aina yote ya uchafu, ikutoe katika aina yote ya uchafu. Shiriki katika misa takatifu, pokea Ekaristi, kuja katika maombi. Ukisikia tuko na huduma, fika hapo tusali, utaondolewa, utakombolewa kutoka kwa hizi vitu zote. Tuombe Mungu atusaidie tuishi vizuri na kweli atuondoe katika nira zote za Wamisri ambazo wametuwekelea. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo umetenda na umetufundisha. Nakushukuru kwamba unaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Roho Mtakatifu naomba akashuke na kutenda mambo makubwa ya miujiza katika maisha yetu. Tunakataa mabaya, tunakataa aina yote ya vifungo, aina yote ya nira juu ya maisha yetu. Naachilia fire ikachome na kuharibu na kukatanisha. Saint Michael, shuka. Aina yote ya nira ambayo Wamisri wametuwekea, naomba ukaiondoe na ukaiondoe kabisa. Nira ambazo zimefunga maisha yetu ya kiuchumi, ya familia zetu, maendeleo, miradi zetu, masomo, promotion kazini. Naomba Mungu ukaingilie kati na ukatende. Damu takatifu Yesu Kristo niendelea kufanya kazi. Mahali popote tulikuwa tumefungiwa, mahali popote tulikuwa tumewekwa kama taifa lake Mwenyezi Mungu, tunatoka hapo in the mighty name of Jesus. Mungu ameamurisha, hawana mamlaka juu yetu. Wamisri, Farao na timu yake hawana mamlaka juu yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Njia zinafunguka, maisha yanafunguka, uponyaji unaingia, ushindi wake Mwenyezi Mungu unaingia, na mambo makubwa ya kimungu yaendelee kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumekuja katika mikono za Mungu. Mungu utukumbuke, tukumbuke katika mahitaji yetu na nia zetu zote. Watoto wako wakombolewe, watoto wako wawe huru. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria. Huu ni mwezi wa Mama Bikira Maria, na hii ikiwa ni Jumapili ya mwisho kwa huu mwezi wa 10. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, tuombee, tuondolewe katika nira zote za Wamisri juu yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, na watakieni Jumapili njema.